Nam, shukran sana Fatma Bugu. Tutakuwa tunakujuza tu zaidi mtazamaji, na sisi pia tutakuwa tunasubiri taarifa hiyo kutoka kwa rais. Na mna saa chache kabla ya mwaka wa 2022 kupewa mkono wa buriani, Wakenya sehemu mbalimbali wamejiandaa kuvuka huku wakiwa na matarajio tele ya maisha bora mwaka 2023. Mwanahabari wetu George Kieru anatupakulia jinsi maandalizi yanavyoendelea na matarajio ya Wakenya.
Katika eneo la Kuresoi Kaskazini, vijana wa kanisa la AIPCA wamekita kambi katika kanisa hilo kwa muda wa siku 3 wakifanya maombi katika maandalizi ya kukaribisha mwaka mpya wa 2023.
Watoto wamepitia mafunzo mengi, wamepitia mafunzo ili waweze kujua jinsi ya kuvaa.
Tumecheza michezo mingi, tumefunzwa mambo mingi kuhusu maisha yetu.
Na katika eneo la Elburgon, askofu wa kanisa la Talents Revival Churches anahimiza Wakenya kudumisha amani.
Kenya wanaposherehekea mwaka mpya, kwanza wajiepushe na ulevi ambao unazidi kiasi, hasa hizi pombe haramu na madawa za kulevya, na ya pili waweze kukumbatia maono haya na kukaa katika amani.
Wakati huo huo, Wakenya wanajiandaa kufunga mwaka kwa njia tofauti, huku baadhi wakielekea maeneo ya ibada ama kumbi za burudani, wengine wameamua kusalia nyumbani.
Haswa tukizingatia ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi na hali ya uchumi ikadorora.
Come 2023, there will be great change.
23 na expect maendeleo. Maendeleo ni tuwe na umoja na upendo na tushikane.
I expect to be better me, and I've always worked and hoped to be better me than the way I am today.
Naomba nipige hatua kimaisha pale nilipokuwa niweze kumove forward kimaendeleo.
Mwaka yenye tunaingia tunahitaji tu Mungu atusaidie, kwa maana kila kitu imeisha.
My hopes and dreams for next year are to take every challenge and failure as a lesson.
George Kieru, NTV, katika kaunti ya Nakuru.
Na mataifa ya mashariki ya mbali yamevuka mwaka kuingia mwaka.